Kuendeleza rekodi yetu ya kushinda na tumeshinda. Tumekuwa bora katika maeneo mawili tu ya kufanya finishing. Na hayo ndio yametufanya tumepata ushindi. Pengine Azam wamecheza vizuri zaidi kwenye baadhi ya maeneo hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walianza kwa pressure kubwa wakitaka kupata bao la kusawazisha, lakini sisi tulikuwa imara zaidi, wachezaji walitulia, mwalimu aliona wapi kunafanyika nini, kwa hiyo akatuliza pressure ya wachezaji, hatimaye tukapata goli la pili. Goli la pili tunataka tukaliweke kwenye makumbusho pale NBC ili waweze kulikumbuka daima kwamba msimu wao wa kwanza kufungwa kwenye kudhamini ligi wamekutana na goli lile. Tunaenda kuliweka pale ili kama kuna wananchi watakao kuwa wanahitaji mkopo, basi wale NBC wakifika pale wakiona tu kwamba kuna goli la Mayele afu kuna jina la mwananchi kaja hapa akataka mkopo, waweze kumfikiria.
Gepu linazidi kuwa kubwa dhidi ya wapinzani wenu. Hii mnadhani kama timu sasa mnajipangaje kuendelea kwamba mnahakikisha mnashinda kila mechi na mipango yenu kwenye mechi zijazo?
Kwanza gap linazidi kuwa kubwa, sisi tunasemaje, no doubt. Tunaendelea kuongeza gap la point. Of course na wenzetu wana mechi zao wanacheza, lakini zile point 8 zinabaki pale pale kwa sababu sisi tunaendelea kushinda. Tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunavuna pointi 3 katika kila mchezo. Mchezo unaofuata ni wa Jumapili dhidi ya Geita Gold, ni nusu finali, robo finali ya Azam Sports Federation Cup. Tunahitaji kushinda mchezo huo ili tujiweke sasa katika mazingira tulivu ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa dabi ambao tukishinda, nadhani tutakuwa tumebakiza kama mechi mbili tatu tu kwa ajili ya kutangaza ubingwa, kwa sababu wenzetu watakuwa nadhani wanapoteana, kwa sababu hapa kidogo wanaweza wakafurukuta, lakini wakienda kule kwa kina Eke Mkomboti, wakitoka kule wakija hapa wanakutana na sisi. Sasa wakishakuwa wamevurugwa kule, wakija hapa hatutaki sababu za kuvurugwa kwao. Sisi wakija hapa tunawakaribisha nyumbani tarehe 30 Benjamin Mkapa, Young Africans akiwa mwenyeji. Tutapiga mbungi saa 11 jioni na inshallah tutaibuka na pointi 3 kwa ajili ya kuendeleza mbio zetu za ubingwa. Nimekuwa nikiwaambia kwamba dhamira yetu sio kucheza ligi bila kufungwa au bila kupoteza mchezo. Dhamira yetu ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo tutoe ubingwa lazima tukusanye pointi 3.
Zaka za kazi ambaye jana pia naye mlitambiana kidogo. Sasa hivi hatumuoni. Nini unamwambia sasa?
Yaani namtafuta na naomba mnisaidie kumtafuta. Nimehangaika sana tangu kipindi cha kwanza sijampata. Simu yake sijui kaniweka busy, wanasema nataka kaniweka busy muda wote. Kwa hiyo nikipiga simu inatumika. Nafanya nini? Najua pengine alikuwa na kamati, lakini nimwambie kwamba kamati yake imefeli, aanze na kamati yake. Hiyo kamati ambayo alikuwa yuko busy nayo aanze nayo hiyo. Lakini sio vizuri kunikimbia. Mimi mwenyeji, mimi mgeni wake hapa, umeona? Sasa niko peke yangu, hata sijui milango ya kutokea iko wapi, bezi anionyeshe. Lakini ndio hivyo, ila ndio football kwamba anayejiandaa vizuri anapata matokeo, na niliwaambia jana. Azam amejiandaa vizuri, sisi tumejiandaa vizuri zaidi, na Azam amejiandaa vizuri sana, sisi tumejiandaa kwa ajili ya kupata pointi 3 na tumezipata.
Na Bumbuli, unaweza kusema kwamba Yanga ndiyo timu yenye kikosi kipana zaidi Tanzania kwa sasa?
Bumbuli,
Nawezaje kusema hivyo? Wewe unaweza ukathibitisha. Sisi tumesajili wachezaji 30, 31, na yoyote akiumia huyu anaingia huyu na matokeo tunapata.
Manake
Kwa hiyo hiyo ya kusema kikosi kipana, chembamba, sijui kirefu na nini itabaki kuwa tafsiri yenu nyinyi sasa.
mlikuwa mnahesabiwa mechi ambazo kama mtapoteza, kuanzia mechi ya KMC na hii Azam na zingine ziko mbele, kiwepo ya mtani wa jadi Simba. Vipi sasa mmeshinda hii mechi, mipango yenu ikoje na mnawaambiaje wale ambao walikuwa wanasema hayo
Walihesabu mechi 4, 2 tumepangua, inayofuata ni ya kwao. Kwa hiyo watie maji. Kwa hiyo katika hizo 4 walizozihesabu, 2 tumepangua, wanafuata wao. Yaani salamu zangu ni kwamba wanafuata wao sasa.
au kina nani?
Wao waliokuwa wamepanga hizo mechi 4 walikuwa wanazungumza. Na unajua walikuwa aliyesema hivyo ni nani? Ni mwenyekiti wao wa zamani. Kwa hiyo wao katika hizo mechi 4 muambie 2 tumekusha pangua, inayofuata ni ya kwao. Alafu inabakia moja katika zile 4, wapige mahesabu mengine. Lakini kama wanapenda, acha waendelee kupanga mahesabu, acha waendelee kukusanya mahesabu, acha waendelee kujipanga.
Morali ya kimataifa ambayo wapinzani wenu wanayo sasa hivi, hamuogopi pengine wanaweza kawa na morali kubwa sana?
Kimataifa, Umoja wa Mataifa huko New York. Sisi Afrika na Super Tanzania tunaendelea kupiga ball ndani ya Tanzania, na kama ninavyosema kila uwanja wa Tanzania sisi ni nyumbani.